Kristo asifiwe na kusalimu ndugu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe unaendelea kufuatilia chaneli yetu ya Uamsho wa Kanisa TV. Kutokana na changamoto za hapa na pale tumekuwa adimu sana kuiachilia mafundisho kupitia chaneli hii, lakini tunamshukuru Mungu aliyetupa neema ya kurejea tena na kuendelea na mafundisho haya. Bwana ameachilia neema na baraka zake. Tuendelee na mafundisho kadha wa kadha. Usiache kusubscribe lakini pia na kushare ili watu wengine wapate mafundisho haya ambayo Bwana amekuwa akiachilia kupitia chaneli hii ya Uamsho wa Kanisa TV. Leo tunakwenda kuangalia kwa habari ya kuchochea karama. Lakini changamoto kubwa ni kwamba watu wengi sana wanashindwa wachochee nini kwa sababu hawajui chochote alichonacho. Kwa hiyo ni ngumu sana kuchochea. Kama haujui karama ni ngumu sana kuichochea hiyo karama ulionayo. Lakini kupitia somo hili na uhakika sasa unakwenda kung'amua na kujua ile karama ambayo Roho Mtakatifu ameachilia ndani yako. Tunaona Mtume Paulo anamwagiza Timotheo katika kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ni ya kwanza, mstari wake ni wa 6. Tunaona pale Mtume Paulo anamwagiza Timotheo ya kwamba usiache kuichochea karama iliyo ndani yako. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tutaangalia kipengele cha kwanza cha usiache kuichochea karama iliyo ndani yako uliopewa na Mungu. Swali langu ni je, unaifahamu karama uliopewa na Mungu? Kama unaifahamu ni rahisi kuichochea, lakini kama haujui karama uliopewa na Mungu ni ngumu sana kuchochea ulicho nacho. Fuatana nasi uweze kujua zaidi na zaidi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, bariki somo hili, lakini pia bariki msikilizaji yeyote anayesikiliza na anayetazama popote pale alipo. Bwana, kaachilie mabadiliko ndani yake na ukaachilie ufahamu wa kujua ni karama ipi ambayo umeachilia ndani yake ili aweze kuichochea na hatimaye matunda yapatikane katika ufalme. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya 12. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya 12. Neno la Bwana wangu Yesu linasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena, kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Fungu letu la 4. Hapa ndo tunaendelea. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule, ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendee kazi zote katika wote. Okay. Hapa tunaona mambo makubwa matatu ambayo tunadokezwa hapa. Jambo la kwanza, tofauti za karama, tofauti za huduma na tofauti za kutenda kazi. Kwa tunaambiwa mambo makubwa matatu. Kuna tofauti za karama, kuna karama tofauti tofauti, lakini pia kuna huduma tofauti tofauti, lakini pia kuna namna ya utendaji kazi tofauti tofauti. Lakini lengo letu hapa ni kwenda kuzungumzia karama. Wakati mwingine tutakuja kuzungumzia utofauti wa huduma na namna zinavyotenda kazi tofauti tofauti. Tutakuja kuzungumzia karama na namna zinavyotenda kazi tofauti tofauti. Lakini hapa acha tukaongelee kwa kina kuhusiana na karama ili tusitoke kwenye somo mama. Biblia inasema pana tofauti za karama, lakini Roho ni yeye yule amgewe kila mtu kama apendavyo. Okay, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho mmoja, Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo. Hiyo Uiwekee manani. Roho Mtakatifu anamgawia kila mtu kama apendavyo. Ni kweli Biblia inasema zitakeni sana karama za rohoni, lakini anayetoa ni Roho Mtakatifu kama anavyopenda. Lakini niweke angalizo kabla sijaenda mbele sana. Unajua kuna vitu huwa vinachanganya kati ya vipawa na karama. Huwa vinachanganya watu wengi sana. Of course vimetofautishwa sana. Ndio maana Kiyunani kipawa, no, karama ni charismatics, karama. Lakini Kiingereza vipawa wanaita talent. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo tunasema kipawa ni ule uwezo wa asili alionao mtu toka kuumbwa kwake. Kipawa ni uwezo wa asili alionayo mtu toka kuumbwa kwake. Ndio maana unashangaa mtu anasema huyu ana kipawa, huyo ana kipawa cha kuimba, huyo ana kipawa si cha nini. Kwa hiyo ni uwezo fulani ambao wa asili ambao Mungu amempa mtu toka kuumbwa kwake. Lakini pia karama ni uwezo unaotokana na neema ya Mungu. Uwezo unaotokana na neema ya Mungu. Si unanielewa rafiki? Nataka niweke angalizo hapo ili tuende sambamba, kwa sababu watu wanachanganya kati ya vipawa na karama. Yaani utendaji unaotokana na neema ya Mungu huo unaitwa karama, lakini utendaji unaotokana na asili ya mtu aliyoumbwa huo unaitwa kipawa. Unaitwa nini? Kipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo karama nimekwambia Kiyunani wanasema ni charismatic, lakini karama ni charismatic wa Kiyunani, lakini kipawa kwa Kiingereza tunaita talent. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza tukatofautisha haraka haraka kwamba kipaji kinatokana na nini? Na Mungu ndani ya mtu tangu kuzaliwa, yani tangu kuzaliwa. Lakini karama tunaweza tukasema ni kipaji kinachowekwa na Mungu mara baada ya mtu kufanya nini? Kumwamini Yesu, anapewa hiyo kitu. Haleluya, mwana wa Mungu. Lakini pia vipawa kinaweza kikalisiwa kutoka katika ukoo au vizazi, lakini tunaona karama haiwezi kulisiwa. Mtu hawezi kulisi hiyo karama. Kwa hiyo karama inatolewa kwa neema ya Mungu. Kwa neema ya nani? Ya Mungu, kama apendavyo Roho Mtakatifu yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa tunaweza kuona kipawa kinapokelewa kwa kuzaliwa au kinakuja kwa asili, lakini hapa tunaona karama inakuja kwa neema ya Mungu. Kipawa anaweza kapata hata kipawa anapata hata mtu asiyeokoka anakuwa na talent hata asiyeokoka, lakini hapa kwenye karama asiyeokoka hapati hiyo zawadi. Karama zinatolewa kwa watu, kwa mtu aliyemwamini nani? Yesu. Kwa bila kumwamini Yesu ni ngumu hizi karama kufanya nini? Kuzipata. Haleluya, mwana wa Mungu. Lakini tunaweza tukaona kwamba kipawa kinaweza kumpatia au vinaweza kumpatia mtu faida kubwa sana au maarufu au fedha na kadhalika. Lakini karama ziko kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Ziko kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu, sio kumpatia mtu fedha au mali au utajiri, lakini lengo mama ni kumpa Mungu utukufu. Lakini karama pia tunaona kwamba karama hizi vipawa vina uwezo wa kulisiwa kama nilivyokuambia, lakini hizi hazilisiwi. Lakini lengo langu mama ni kwenda kuzungumzia kuhusiana na karama. Kwa hiyo nimekuwekea tahadhari ili ujue namna ya karama na vipawa, namna ambavyo vinatofautiana kidogo, lakini twende kwenye lengo letu mama. Maandiko yanasema pana tofauti za karama, lakini Roho ni yeye yule amgawie kila mtu kama apendavyo. Na karama tulizoziona hapa ziko karama 9 ambazo tumeziona hapa, ambazo tutakwenda kuzizungumza kwa undani zaidi. Karama ya kwanza linaitwa neno la maarifa. Neno la nini? Neno la hekima. Tuanze na neno la hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni karama ambayo Roho Mtakatifu pia anaachilia ndani ya watu. Na mtu mwenye karama hii ya neno la hekima ni mtu mwenye uwezo wa kutatua mambo magumu. Pale palipo na jambo gumu linatatuliwa kwa wepesi na rahisi mno, au na rahisi sana, kiasi cha kwamba kama palikuwa pakitegemewa kutokea mauaji, kutokea dhahama au kutokea vilio, basi mwisho wa siku vinaishia kuwa na kicheko au kuwa na furaha.
Watu hawa wakiwepo ndani ya kanisa, maana yake changamoto zinapungua au changamoto zinaisha kabisa, zikiwemo changamoto za ndoa na mambo yanayolitatiza kanisa katika nyakati za leo. Mfano wa watu waliokuwa na karama kama hii, tunaona Mfalme Sulemani mwenyewe katika Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 20, pale alipotatua changamoto ya wale wanawake makahaba. Yule mwanamke mmoja kahaba alimlalia mtoto akamua, akabadilisha, akampa kahaba mwingine mtoto aliyekufa, akachukua mtoto aliye hai akawa kwake. Na walipopeleka kesi mahakamani, sio mahakamani, kwa mfalme, wote walikuwa wanadai mtoto aliye hai ni wa kwao. Lakini mfalme angalia alivyolitatua ile kesi kwa hekima. Mfalme akasema, nileteni upanga. Nileteni upanga tumkate mtoto ili tuwagawe vipande, tuwagawe kila mmoja kipande chake. Tunaona mmoja anasema hapana, usimpe huyu mtoto, au usimkate huyu mtoto, mpe huyu. Mwingine anasema hamna, tukose wote, tukose wote tu. Tunaona mfalme anasema mpeni huyu mtoto, ni wa kwake. Kwa nini? Alimuonea huruma. Kwa tunaona ni hekima iliyotumia, ni neno la hekima alilokuwa nalo mfalme, na ni kwa sababu ya karama ya hekima aliyopewa nani? Mfalme. Kwa usipokuwa na karama ya hekima utavuruga mambo. Tumeona watu wakivuruga ndoa za watu kwa sababu hawana neno la hekima. Anaitwa kushauri watu lakini neno la hekima hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni karama anayoitoa Roho Mtakatifu. Tupige hatua. Karama ya pili ni neno la maarifa. Kama ilivyo neno la maarifa, manake ni karama ya maarifa. Ni karama ya maarifa. Mtu anakuwa na uwezo mkubwa wa kujua mambo mengi, kufahamu mambo mengi. Huyu mtu anakuwa anajua mambo mengi ya kidunia lakini pia kibibilia, ambayo inamtofautisha na walokole au Wakristo wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ya karama ya maarifa alionayo. Anakuwa na maarifa makubwa sana. Na hapa tunamwona kwa mfano, utamwona Apolo. Apolo ni mtu ambaye alikuwa na ujuzi kwenye Biblia, alikuwa anafundisha neno la Mungu. Anasema mtu aliyekuwa na ujuzi wa kufundisha neno la Mungu kwa ufasaha, na alikuwa akiwashinda wale Wayahudi. Hakuna aliyekuwa anashindana naye katika maandiko. Huyu ni kwa sababu alikuwa na neno la maarifa, alikuwa na karama ya maarifa. Kwa watu wa namna kama hii wakiwepo ndani ya kanisa, na hii utasoma Matendo ya Mitume 18 kuanzia mstari wa 20. Watu wa namna kama hii wakiwepo ndani ya kanisa, manake mafundisho ya uongo ndo kwisha tena. Manabii wa uongo hawatapata nafasi tena ya kufundisha. Manabii wa uongo hawatapata nafasi tena ya kuwakamata Wakristo udhaifu wasio na maarifa ya neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu watakuwa na ujuzi wa kulifundisha neno la Mungu vizuri. Manabii wa uongo najua wanawakamata watu kwa sababu watu wengi hawafahamu na hawana maarifa ya neno la Mungu. Watu wengi hawajui, na ndio maana manabii wa uongo wamechukua nafasi ya kuwakamata watu wengi sana na kuwaingiza kwenye kongwa la kishetani. Kwa sababu mtu asiyekuwa na uwezo wa kujua neno la Mungu vizuri ni rahisi kudanganya. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni watu ambao nabii atasema leo kunywa mafuta watakunywa. Leo kukanyaga mchanga watakanyaga. Katoe mchanga wa nyumbani kwako watatoa. Kalete suruali ya mume wako wataleta. Kalete nini? Kwa nini? Kwa sababu hawana maarifa. Ndio maana utaona katika Isaya sura ya 5, Isaya sura ya 5 na ule mstari wa 13. Isaya sura yake ni ya 5 na mstari ni wake ni wa 13. Angalia anachokisema. Maandiko yanasemaje? Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa na wengi wao waona kiu sana. Utaangalia hapa anachokielezea ni kwamba watu wa Mungu wamechukuliwa mateka. Wanaochukuliwa mateka ni watu wa Mungu, lakini kwa nini hawana maarifa? Na anasema viongozi wao, anasema viongozi wao wengine wao wana njaa na wengine wao wenye cheo wana njaa na wana kiu sana. Maana yake wanaowaongoza pia hawana maarifa, hawana Roho Mtakatifu, lakini pia hawana nini? Hawana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema wana njaa sana na waona kiu sana. Sasa anachotaka kumaanisha hapa ni kwamba karama hii ni ya muhimu sana ndani ya kanisa. Kama Paulo anavyosema zitakeni, ni vizuri sana kuzitaka hizi karama ili kwa ajili ya kulijenga kanisa la Mungu lisije likapotoshwa na kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Namba 3 ni karama ya imani. Karama ya imani. Mtu mwenye karama au watu wenye karama hii ambao Roho Mtakatifu anaachilia karama ya imani, wanakuwa na matendo ya imani. Matendo yao yamejaa imani.
Maisha yao yamejaa matendo ya imani. Maana yake wanafanya kitu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hawaogopi magonjwa, hawaogopi changamoto, hawaogopi dhoruba, na inapoonekana kuna changamoto yote inatokea, wao wanasimama imara. Na watu wa namna kama hii ndo watu ambao wanafanya kazi kabisa ya kulisimamisha kanisa. Ni watu ambao wanafanya kazi ya kuwatia nguvu wengine, wanafanya kazi ya kuwatia moyo watu wengine. Kwa watu kama hawa ni watu muhimu ndani ya kanisa. Karama kama hii ni karama muhimu ndani ya kanisa kwa sababu Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yeye mwendee Mungu anapaswa kuamini kwamba yeye yupo naye huwapa thawabu wale wamuombao. Lakini tunaona ya kwamba imani, Biblia inasema wale walio wa imani hao ndio watoto wa Ibrahimu. Sasa ni kweli wote wana imani, lakini wenye karama ya imani wanakuwa na imani kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa wanakumbuka habari za Tomaso. Wasiokuwa na imani wanagusa kama Tomaso. Wale wenye karama ya imani wanaona, wanaamini pasipo kuona. Wananena walichokiona kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tupige hatua. Karama za kuponya. Hapa watu wao wanakosea, wanasema karama ya kuponya. Hizi zinaitwa karama za kuponya. Zinaitwa karama za kuponya kwa sababu watu wenye karama hii wanaponya vitu vingi sana. Wanaponya magonjwa, wanaponya maisha ya watu yaliyojeruhiwa, wanaponya roho za watu, wanaponya nafsi na vitu vingine vilivyoharibika, wanaponya. Kwa hiyo mtu wa karama kama hii anamuombea mtu kirahisi sana na anapona. Mtu wa karama kama hii anaweza kumfundisha mtu na akapokea uponyaji kirahisi. Nadhani ulikuwa unaona watu wenye karama kama hii, ulivyokuwa unaona hata Yesu alivyokuwa anafundisha, anamfundisha mtu anapona kirahisi. Na hata sasa wako ambao wanafundisha mtu anapona, anaelewa, wanarejeza roho, wanaponya roho, wanaganga roho. Manake ni watu wenye karama za kuponya, wanaponya magonjwa, wanaganga majeraha ya watu. Ni watu wenye karama za kuponya. Kumbuka majeraha, kuna majeraha ya kiroho, mtu aliyejeruhiwa. Kama unavyoona watu wana majeraha ya mwili, pia kuna majeraha ya kiroho. Mtu aliyejeruhiwa kwa sababu ya changamoto kadha wa kadha anazopitia kwenye maisha yake. Sasa anapokutana na watu wenye karama kama hizi za kuponya, ni rahisi sana kukaa salama na akawa huru kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia namba 5 ni karama ya matendo ya miujiza. Matendo ya miujiza. Hii ni karama ya ishara. Lengo lake mama ni ishara kwao wasioamini, sio kwao waaminio. Maana waaminio ishara hizi zitaambatana nao. Maana yake maisha yao yamejaa miujiza. Miujiza nani? Na ishara. Na miujiza inatokea tu hata pasipo kupanga wala kusema. Inatokea tu. Ni ishara ambazo zinafuatana nao. Utaona akina Petro, akina Yohana, maandiko yanasema hata watu waliangukiwa na kivuli cha kina Petro na Yohana na wakapata uzima. Tunaona vivuli viliponya wagonjwa. Walikuwa wanapita wanapona, unakuta watu wanapona tu. Ni maanake watu wa aina kama hii wanafanya vitu vya ajabu sana. Miujiza isiyotarajiwa inatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara zinatokea kwao kwa sababu wana karama ya matendo ya miujiza. Haleluya mwana wa Mungu. Lakini karama ya 6 ni unabii. Kazi ya nabii tunajua ni kutabiri. Karama ya kinabii, watu wa namna kama hii wanatabiri. Wanatabiri mambo yajayo, lakini pia wanatabiri mambo yanayoendelea sasa, lakini pia wanatabiri mambo yaliyopita. Wanatabiri mambo yaliyopita. Wanaweza akakuona kwamba tatizo lako lilitokea jana ulipokanyaga hiki na hiki na hiki. Tatizo lako lilitokea juzi ulipokuwa umekaa na yule mtu. Maana yake wanaweza akaona pia wakaeleza hata mambo yaliyopita. Au wanaweza kuona mambo yajayo ya mtu au watu au kanisa au taifa. Wanaweza kuona. So nabii zao lazima ziegemee katika Biblia pia. Na Mungu anazungumza na watu kama hawa wenye karama hii kupitia ndoto, neno la Mungu, lakini pia kupitia maono. Na wanaweza kumfundisha mtu, lakini pia hata kumwombea mtu ambaye wamemuonea na kumshauri mtu ambaye wamemuonea kile ambacho wamekiona kupitia maono, ndoto au kupitia neno la Mungu. Watu kama hawa ni muhimu kama kwenye kanisa kwa sababu wanalipa kanisa mwelekeo, wanalipa kanisa namna ya kuenenda, kwani watu muhimu sana na wanahitajika sana ndani ya kanisa.
Lakini jambo la saba ni kupambanua roho. Ni karama ya kuzitambua roho, roho ya Mungu au roho nyingine. Watu wa namna kama hii wana uwezo wa kujua roho iliyoingia ndani ya kanisa, roho iliyoingia ndani ya mtu, kama ni roho ya uchawi inaingia, basi wana uwezo wa kujua kama ni roho ya uzinzi, roho ya wizi, roho ya fitina na kadhalika, wana uwezo wa kujua. Watu wa namna kama hii wana uwezo pia hata wa kuiona kabla hata ya wengine na hata kutoa taarifa. Wana uwezo wa kupambanua roho, maanake wanaweza kujua mtu huyu ni wa aina gani, kwa nini wamepewa karama hiyo. Lakini pia wanaweza kujua utendakazi wa Roho Mtakatifu kwa watu wengine. Kwa wanaweza kujua pia karama walizopewa watu wengine. Wanaweza kujua huyu mtu amepewa karama ya imani, huyu mtu amepewa karama ya neno la maarifa, huyu neno la hekima. Wana uwezo wa kujua kwa sababu wamepewa hicho kitu. Kwa wana uwezo kujua. Watu kama hawa ni muhimu ndani ya kanisa. Kwa nini kanisa halitavamiwa kirahisi na roho ya uchawi, roho ya wizi, roho ya uzinzi? Wana uwezo wa kuona. Kwa hiyo watu wa namna kama hii wanahitajika ndani ya kanisa. Kwa kanisa lazima liombe na kutaka sana karama, kwani ni muhimu ndani ya kanisa. Jambo la nane ni aina za lugha. Aina za lugha. Hapa ndo kuna kasheshe. Hapa ndo kuna kasheshe. Watu wengi wamesha kunena lugha za mashetani, lugha za mizimu, wakifikiri wananena kwa lugha. Kwani jambo la msingi sana ukajua kile ambacho Bwana anamaanisha. Pia karama kama ilivyo matendo ya miujiza, hii ni karama ya aina za lugha kama ilivyo matendo ya miujiza, hii ni karama ya ishara, ni karama ya ishara. Ni karama ya ishara kwa wasioamini. Narudia tena, ni ishara kwa wasioamini, sio kwa waaminio. Na kunena kwa lugha ni ishara kwa wasioamini. Na hii inaashiria kwamba Mungu yupo kama ilivyo matendo ya miujiza. Kwa hiyo ni karama ya ishara. Sasa mtu mwenye karama hii au watu wenye karama hii wanakuwa na uwezo wa kuzungumza lugha nyingi kimiujiza. Wanazungumza lugha rohoni, lakini wanazungumza lugha za mwilini. Lugha za mwilini ndio hizi za kawaida, Kiingereza, Kifaransa. Anakuwa na uwezo wa kuzungumza lugha nyingi za mwilini. Hizi ana uwezo huo mkubwa, amepewa na Mungu. Lakini lugha za rohoni ndio tunasema kunena kwa lugha. Mara tu Roho Mtakatifu anapofurika, anaanza kunena kwa lugha, na ananena kwa lugha nyingi sana za kimataifa, hata pasipo kusomea. Tena unakuta hajasomea na hazijui, lakini Roho anapofurika anazinena zile lugha. Kumbuka wakati wa mitume, wakati wa Pentekoste walipojazwa Roho Mtakatifu, wale mitume walinena kwa lugha. Aha, acha nikufungulie hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama mnanielewa ndugu. Ninajaribu kutumia lugha rahisi na lugha nyepesi ili uweze kunielewa, ili usikae katika giza. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 5, na walikuwapo Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hao wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sikusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Wapathi na Wamedi na Waelami nao wakao wa Mesopotamia, Uyahudi, Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema wameelewa kwa mvinyo mpya. Kwa nini walishangaa? Kwa sababu walisikia Wayahudi wakiongea Kiarabu, wakiongea Kiponto, wakiongea Kimisri, walisikia wakiongea kwa lugha zao wenyewe walizozaliwa nazo matendo makuu ya Mungu. Kwa mtu mwenye karama hii anaweza kwa mfano akazungumza Kireno, akazungumza Kiarabu, akazungumza Kifaransa, akazungumza Kiingereza, akazungumza Kichina, tena kwa ufasaha zaidi. Na akiwepo Mchina pale atashangaa, huyu mtu hajasoma, pengine hata darasa la 7 kumaliza, pengine hata form 4 kuingia, inakuwaje azungumze hii lugha tena anazungumza matendo makuu ya Mungu? Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa, wao wakashangaa. Kwa watu wa namna kama hii wanazungumza hizo lugha tena kwa mshangao. Lakini changamoto iliyopo leo, watu wanazungumza lugha ambazo hata hazieleweki na wanasema ni lugha za mbinguni. Ni kweli ziko lugha za mbinguni, lakini ziko lugha za malaika na ziko lugha za wanadamu. Sasa mpaka mtu anasema anazungumza lugha za malaika, hali yake maisha yake haeleweki, hata roho hana, hajajazwa, tunashangaa. Lakini lugha ndo hizi ambazo nakwambia mtu ananena kwa lugha ambazo amejaliwa na Roho Mtakatifu. Lakini leo hii ananena kwa lugha li ko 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 sha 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 sha, ananena kwa lugha. Sijui lugha hiyo duniani ulishawahi kusikia rafiki? Sijui, labda ni lugha ya malaika, sisi hatujui. Li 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 la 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 la, ananena kwa lugha na watu wanasema amejazwa roho. Sasa tunashindwa kujua ni roho yupi na ni lugha ipi hiyo. Kwa sasa huyu mtu anakuwa na uwezo wa kunena lugha nyingine tena ya jamii nyingine, na pindi anapojaa Roho Mtakatifu anajikuta ana uwezo wa kunena lugha ya taifa lingine au kabila lingine ambalo sio lake. Tena anazungumza vizuri sana, na akimaliza kunena anarudi kwenye asili yake ya kawaida au kwenye lugha yake ya kawaida. Na watu wa namna kama ni muhimu ndani ya kanisa, kwa sababu analeta hofu ya Mungu ndani ya kanisa. Tumalizie na karama ya 9 ambayo ni tafsiri za lugha. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya 14. Acha tumalizie hapa rafiki, ili niendane na wewe, maana wengine wanakimbia kwa sababu wanaogopa MB zao zitaisha. Ni vizuri ukawa unajifunza mambo mazuri kama haya kuliko kukimbilia vitu ambavyo havina msingi. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya 14:27. Anasemaje Bwana wangu Yesu Kristo? 14:27, neno la Bwana linasema 27, 27, neno la Bwana linasema kama mtu akinena kwa lugha wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri, na mmoja anafanya nini? Afasiri. Kumbe kuna hiyo karama ya kufasiri. Namba 9 tunasema mtu ananena kwa lugha, lakini Paulo aliweka utaratibu kwa sababu kanisa la mwanzo watu wengi walikuwa na karama hii, wananena sana. Akasema pawe na watu wa kutafsiri ili kanisa lijengwe. Hii inaitwa karama ya kufasiri. Kuna mtu anakuwa na uwezo wa kufasiri lugha za rohoni, lakini pia na lugha za mwilini. Mwingine ana uwezo wa kuzijua lugha za mwilini na anazitafsiri vizuri sana. Lakini pia kuna lugha za rohoni, anaponena kuna kuwa mtu mwenye karama ya kuweza kutafsiri hizo lugha ambazo nimeziongelea hapo juu. Je, umeshapata majibu ya swali langu la kwanza? Swali langu la kwanza ambalo nimekuambia unaijua kalamu uliyopewa na Mungu? Basi kama umekwisha kuijua kutokana na ufafanuzi niliousema, basi usiache kuichochea hiyo karama. Na karama inachochewa pakiwepo na kuni. Kuni za karama, za kuchochea karama ni kusoma neno la Mungu, maombi sana, lakini pia usisahau kukusanyika. Usisahau kukusanyika pamoja na watakatifu, pamoja na waaminio, pamoja na kumtolea Mungu sadaka pale unapokuwa unasali mahali hapo, ili Bwana aendelee kukutumia kwa viwango vikubwa kulingana na hiyo karama aliyokupa Mungu. Hizi ni karama anazotoa Roho Mtakatifu. Hakuna mwanadamu anayetoa. Watumishi tu wa Mungu anaomba waliojazwa Roho Mtakatifu na kuombea watu, wanapokea karama na vipawa walivyokwisha kupewa vinaanza kutenda kazi ndani ya maisha yao. Mungu wa mbinguni akubariki. Takujia tena wakati mwingine Bwana anapoachilia neema. Endelea kufuatilia na kusubscribe channel hii ya Uamsho wa Kanisa TV, lakini usiache kushiriki ibada hii kwa njia yoyote ambayo Bwana amekujalia ili tuweze kuwafikia watu wengine zaidi. Kama Bwana amekubariki kupitia mafundisho haya, si mbaya sana na wewe kubariki huduma hii kwa namna ambavyo Bwana atakugusa. Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe na kutakia kila laheri. Amen.